Mtazamaji wa PMTV, kama unavyoshuhudia hapo tayari tuko moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Hapa ni wekundu wa Msimbazi Simba, wawakilishi wa nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanaondoka kuelekea Guinea kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya klabu ya soka ya Horoya. Ikumbuke kwamba Simba watalazimika kupita Ethiopia kwanza na Addis Ababa na kisha kuelekea Guinea. Hivi sasa ikiwa ni saa 8 ya usiku kuitafuta alfajiri, ambapo saa 10 wao watakuwa wanaondoka. Tayari kikosi kimewasili katika uwanja huu. Juma Mgunda kama unavyoona hapo, kocha msaidizi wa Simba yuko na Robertinho ambaye yeye ndiye kocha mkuu, lakini vile Kevin Mavunga ambaye yeye ni mtathmini wa mchezo wa klabu ya soka ya Simba. Yeye kazi yake kubwa huwa ni kuweza kusoma wapinzani, lakini vilevile kushirikiana na benchi la ufundi katika masuala mbalimbali ya mbinu. John Raphael Bocco nahodha wa Simba naye vilevile ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefika kwa ajili ya safari. Joash Achieng Onyango vilevile yuko hapo. Gadiel Michael Kamagi Mbaga, Sadio Kanouté, wao hupenda kumuita Putin, ni sehemu ya watu ambao wanaondoka na timu. Lakini Tanzania wana Aishi Salum Manula, kama ilivyo kwa Mohamed Ouattara, nyota ambaye alisajiliwa na Simba kutokea Al Hilal Omdurman ya kule Khartoum. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji waliofika Simba kwa mapendekezo ya kocha Zoran Maki wakati na pia aliwahi kufanya naye kazi Omdurman. Lakini vile vile po Dennis Kibu, mmoja kati ya washambuliaji wanaofanya vizuri ndani ya Simba, lakini hivi sasa ni Moses Phiri naye vile vile yuko hapo kwa ajili ya mahojiano na tumsikilize Moses Phiri akizungumza kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Horoya unaotarajiwa kufanyika kule nchini Guinea.
Yeah, that's my work as a striker. I have to score. If the day it's gonna be my day, I will score.
Do you see any possibilities of doing great in
That's what we all want, and that's the expectation from the fans. So we're gonna work so hard so that we give them a good results.
You are going to miss Saido in the next game. Is it going to make any difference in the team?
Yeah, it is. It is. You know, he's one of the important players in the team. But all and all, we work hard for him so that he can be happy as well when he's home.
If you take this, if you win against Horoya, it's one among your dream in championship.
It's gonna be a good step if we win the first game in the group stage of this Champions League. And it's so motivating to us.
Your fans want to hear some words from you.
I'm so happy that I'm back together with the team. So we're gonna make them happy.
Sure.
Yeah.
You promise them. Thank you, my friend.
Okay, thank you.